Tiririring, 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 tirirara. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, ihuishe alyatimu izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu ndugu zetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa. Ihuishe alyatimu izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani. Kwao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa taala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani na tukiendelea na silsila yetu ya kufuturisha watu sehemu za maskani watu wanapokaa pamoja na misikitini. Walillahi alhamdu, kwa siku ya leo tuko maskani inayojulikana kama Basel na tuko na vijana wingi mashallah, ambao kwamba ni maskani yao na ni mahali wanapojituliza. Lakini nataka kuambia kitu kimoja ndugu zanguni, simu zimekuwa nyingi kwa kila mahali, mabarobaro na vijana kutuita kwa lengo la kuwafungulisha mwadhini, bali sitoshe hata na salamu nyinginezo kutoka misikiti tofauti tofauti. Na iftar kama hii ya leo imeweza kusimamiwa na mama yetu pamoja na familia yake walioko Canada. Allah wabariki, Allah alipe kila la kheri, Allah atengezee mambo yao, Allah wafurahishe fi dunia wal akhirah. Bali wameweza kusimama na sisi Al-Yatim Project Group kwa kujitolea siku 10 mzima kwa kuweza kufuturisha watu na kufungulisha watu mwadhini. Allah awekee katika mizani hasanati zao, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hapa niko na mmoja kati ya maustadhi na mashekhe wa eneo kama hili, tumkaribisha naye tupe neno la shukurani. Falyatafadhal mashkuran maajura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Nafikiri ashasema ndugu yangu Sheikh Obo, lakini cha kuongezea ni kurudisha shukrani za dhati kwa ndugu zetu ambao wamejitolea katika kuleta sadaka kama hii. Vitu kama hivi ndivyo vitu vinavyotakiwa kufanywa katika jamii, hasa jamii za Kiislamu, na sio hapa bali ni katika sehemu nyingi, na sio mara moja iwe, bali ni kitu ambacho kinatakiwa kuendelea kila siku na uchao. Kwa kweli tunaombea kila la kheri dada zetu ambao na mama zetu ambao wamejitolea katika jambo kama hili. Chochote ambacho mnakitanguliza, sisi hatuna cha kuwalipa isipokuwa mtapata ujira mbele ya Allah tabaraka wa taala, na Allah awasahilishie katika maisha yenu na awaondolee magonjwa yenu kupitia sadaka kama hizi ambazo mmezitoa. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Amin amin. Mama ulioko Canada pamoja na familia yako na watoto wako na mume wako, Allah bariki sana, Allah anawirishe munawiri fi dunya wal akhirah, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.